Sasa hivi ananipigia kinyamo, cheki mapigo alopiga. Cheki shati ile. Cheki shati ile. Cheki vitu. Cheki vitu. Mwanangu kapoa, hana mambo mengi. Yaani wenyewe tu mtakuja. Kinyamwezi. Mnaongea sana. Unajua maneno yenu ndio yanampeleka mbali. Anatembea kwa miguu, si msanii nini. Wewe hujui kama msanii alikuwa anauza popcorn. Mshamba, nikueleze leo. Msanii anauza popcorn, kwa asubuhi lazima atembelee majimbo yake ya popcorn. Yeye mwenyewe kawaajiri watu huyu. Labda msanii anapokuja kwangu labda mimi namuonea au vipi sio, oh, maneno yenu msanii ana tabu. Msanii ana tabu, ana relax. Afu bado mdogo ujue, miaka 18 sio 19. Hivi una mingapi?
Miaka 2004.
Unaona kazi. Hiyo 2004 inatajwa kwa vituo. Umeamini leo nyewe mashabiki zangu? Maana msanii anamuonea huyu mdogo. Kwa msiende sana maneno. Yeye mwenyewe mjanja kule kwake Mbezi Makabe ana vidude vyake vya kuuza popcorn kawaajiri watu mabaa. Kwa hiyo jioni anapitia chake. Acheni maisha ya kukalili nyinyi. Mmeamini yeye yani miaka yake ya kuzaliwa kataja nusu saa ana kituo kigugumizi. Leo unaniambia mimi namuonea. Nyinyi wasomi nyinyi msinitafutie maneno. Sawa, mimi nakuheshimuni wasomi. Tuheshimiane wasomi.
Nataka nimdhamini.
Sawa, mdhamini wa muuza simu unaweza kumdhamini, mwangalie muuza simu. Eti anataka kumdhamini yake iPhone.
Sasa nataka nimdhamini.
Njoo na maduka ya simu, acha ubaili, mdhamini. Kila siku aenda Dubai huyu yake. Huyu yake kama yule nyembo wa makumbusho wa choyo wana roho mbaya. Nyembo mshamba na kumind umenipiga hela zangu wewe nyembo wa makumbusho mshamba wewe ndefu kaa Yuda. Na Discover lako la kanisani hilo. Unalikodisha gari bovu linazimika kutwa. Hata guta lina nafuu. Mshamba nyembo wewe.